Na msikilizaji, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari kwa wakati unaofaa, habari ambazo tayari zimeweza kuthibitishwa kwa ngazi zote zikiwemo ngazi za kiraia, ngazi za kijeshi pamoja na duru zetu nyingine. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kusikiliza habari zetu za leo. Habari hizi zinagubikwa na habari nyingi sana, mkiwemo habari za vita kutoka mashariki mwa DRC, habari za kisiasa pamoja na uchambuzi wa siasa. Msikilizaji, unayosikiliza ni Kwetu News 24. Ni kuombe usikose kusubscribe channel yetu, usikose kushare, usikose kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Usikose kurushia habari hizi wengine ili waweze kuzipata kama unavyopata wewe, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kikubwa zaidi, usikose kutuandikia unasikilizaje habari zetu na unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Msikilizaji, habari ambazo tulizo nazo ni kwamba kama nilivyokutaarifu hapo mwanzoni, tunazungumzia vita
Na batu wote wa Uvira. Ya kwanza napenda kusema tutoshe boga, ndo neno ya mbele kwanza, na muache roho mubaya. Naingia kwanza kungambo ya sécurité yetu ya mwingini. Kweli kabisa mwingine inaharibika. Masasi hapa depuis Songa Mbele ilikuwa inalia vita, tunapambana na FR na RCD, mais batu wakukuwa wanakufa hivi ukutane. Hata mimi Makanaki haiko kusemea sentiment, kichwa ena bien aviafikaka vya hivi, hapana. Kwa saa hizi na hiyo ba chef de quartier biko hapa, mawazo na mimi niko nayo ya kuitisha ba chef de quartier bote, kila chef de quartier na batu yake mu quartier yake, tukutanana fasi kwenye batakuwa wanaua mtu muile quartier, ayuwe ba jeunes na de quartier kule ko na dossier juu mwile ile maquartier, mwile ile maavenue ndio biko wanachunga babandi, ndio biko wanapokea bale baguruguru na bata bapana. Saa hizi kule chini utakutana kuko batu masura inayonekanaka. Ukienda tena kumkulima, ukienda tena kule ni vile. Sasa mwingine ama bajeunes sie peke ndio tachunga mwingine yetu. Unaona wasema mpaka chef de quartier ndio atakamata fimbo ndio atachunga mwingine. Wewe uko na kazi gani ya simba tu? Sasa wanakamata jeunes 20 mcentral, mutaerevuka na mtu mwile quartier. Mwe peke ndio mtaanza chunga quartier yenu. Tutasaidiana kunguvu na kuupole, tutaiua tu solution ya mambo na itakamatiwa na vitaishi. Vitaisha kama tunasimama eko si wenyewe hapa. Hapana mwingine mtu. Si wenyewe tushasimama, hii mambo itaisha, haina 5 minutes hii. Juu sie peke ndio tunaifuata, sie peke. Sasa wanaingia kungambo ya wazalendo. Kungambo ya wazalendo tunakuwa macarton. Tunakuwa macarton. Wakati tulianza kizalendo, wakati ya bamzee na Kabaka, bamzee Padiri, bamzee Ngomanya, bamzee Dunia, sie ndio tulikuwa ba escorte yabo. Aba bazalendo leo bamingi tulikuwa batu watazaliwa. Mie nilikamata silaha niko na miaka 15. Sasa kuko batu tuko tunajidanganya kutokana tokana kwa sema ndio nguvu. Nguvu inatuishi. Hakuna nguvu, ni aventure ndio tunakuwa ndani. Na ndio maana bifo ya kwetu bazalendo tunaanza kufa sana juu ya bupumbavu yetu. Unakuwa unakutana mtu anajiconcentrer na watu 20, anakuwa ku telefoni, naenda Kageregere. Nani mwenye ataenda Kageregere? Basi badanganye hapa, kuna mzalendo ataenda kapigana Kageregere. Na mwenye atasimama aende Kageregere, nasema ba viongozi bazalendo biko hapa, ndo mpatia ngombe mimi Makanaki, na sinye mbele ya Mungu wa mbinguni. Andre, basikudanganye. E bwana mafikiri, batakuende bongo. Hakuna mzalendo ataenda pigana Kageregere. Hii unasikiaka naenda Kageregere ni opération. Aventure, njala ile. Kageregere pale. Kageregere ni wanaume ndio watasimama. Fulani kuya hapa, fulani kuya hapa. Tukusanyike twende Kageregere. Lakini tu uisha shiba filema hapa. Unadanganya watu, mimi naenda Kageregere. Sahabu bongo. Ile ni aventure.
Siye tuliishi bamuze na Kabaka balisumbuka mpori, hakuna siku walipigaka Kageregere hata siku moya ya dunia. Unaiwaka vile, mnaiwaka vile, hakuna depuis mzee na Kabaka aliishi mpori akupigaka Kageregere. Mzee Dunia aliishi Fizi akupigaka fasi banete Bogobogo, palikuwa maforce ya nguvu. Hapa tunabakia na mzee Baleke hapa, atukupigaka Kageregere. Mukupiga Kageregere vita natomboka Masango, tunaita batumishi ya Mungu. Mungu gani sasa kai Kageregere cha mupige ngoma hapa, tuseme kama Mungu anasemaka bongo wala kweli. Kupiga Kageregere kwa na siri mingi sana, lakini bakishabaambia kweli hamwezi itika. Mungu alichora mchoro, ndio tulipigaka Kageregere, Bakashumba, Bailunga, Bakamama, Bamamadu, Barene, tulisimama na machafu na matumbo wanaume, ndio tunaingia Kageregere. Kageregere ndio ililungula banaume sie bote. Na sahabu Fizi mzee ya Kutumba alisukuma vikosi mtetezi, vikosi ya Fizi iliingia hapo, ndio tulienda piga Kageregere. Tutadanganya watu tuache vita iko ya aventure bazalendo. Kama si Makanaki tunanyamaza kwanza kimya, nisibafiche, nasema hapo ni juu ya buyuwai inakuwa mingi. Vita ikalaki ndani buyuwai ni kuwisha watu. Kama vita tunatia vita kama vile buchuruzi tuna hapa. Mnadanganya watu, mnaenda sasa, wewe mwenyewe unaenda funga njia tena, adui anapita pale pale na kuna risasi ilipita pale, unaenda pigana nini? Kama uko na njala lomba Andre saki abunga naye ana ataenda kwa mwingine ana bwana mtu saidie Makanaki kwa njala. Hapana kudanganya watu, mtukongolee tunaenda kuvita. Hakuna vita. Ile ndio siri ya vita pale yulu. Hapa Muramvya, hapa Biziba, kiongozi alisema pale ni mungini yetu shie. Ile mungini nasema wazi, hakuna adui wa kututisha pale, lakini banaenda na aventure banisikia kama mimi Makanaki ndo nilienda pigana pale. Nasema bongo kiongozi, banisikia mie fulani ndo nilienda sema hapana, uwezi uweza ile vita, mkusanyike, mutapiga pale. Muramvya hakuna nguvu. Eh bwana, munasikia kama habari mingi, biko elfu ngapi pale? Biko elfu ngapi? E, biko elfu ngapi? Tusiseme bongo. Kuko kitu sie peke tunapatia adui nguvu, na adui hana nguvu ya kutupiga, lakini sie tena ndo tunapatia adui nini? Ile nguvu. Pale Muramvya, pale Kageregere ni équipe najikusanya jinsi tunakuwa tunajikusanyisha pale, banapiga ile mingine. Lakini kusema sema oh, kuko force za baba wenzetu FARDC taenda ikala kule, ndoto ya Farao. Sawa, kya kufuatisha juu ya nini abatuiti tena kutuassocier maongezi yene iko Kinshasa wala ya adui ya M23 na serikali yetu ya Kongo, na sie tena abatuwe tena banatuéviter ndani. Ni kuhusu nini? Ile ile bujinga yetu sisi wazalendo, ni ile ile tu bupumbafu yetu. Mimi nilikuwa hapa Kitundu, Rene alikuwa Kashumba alikuwa Kagogo, kama unapanda pale Shera utachomokea Masango Ilunga.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, sina la ziada kufikia hapo. Ni kuombe ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelea kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunaendelea kukufikishia. Asante, uwe na siku njema. Hii ni Kwetu News 24.